Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na darsa letu la hadith, tukiwa katika mlango wa kueleza masail ya haidh. Kabla hatujaingia katika kusoma hizi ahadith za babul haidh, tulitanguliza maelezo marefu ya kueleza ahkam za haidh na ahkam za nifas na ahkam za istihadha, kusudi tukiendelea kusoma hizi ahadith tuwe tayari tushatanguliza maelezo kamili kuhusu muda wa haidh na muda wa nifas na araul fuqaha katika masail kama haya. Tukaeleza rangi ya haidh, tukaeleza hukumu ya mwanamke akiwa katika haidh, tukaeleza hukumu ya mwanamke akiwa katika nifas, tukaeleza mwanamke akiwa katika nifas na istihadha. Yote haya tushaeleza. Yani tulikuwa na mukaddima au utangulizi uliokuwa umefinika maelezo takriban yote. Sasa hizi ahadith tutaendelea nazo kwa maelezo na tafsiri, lakini tukifahamu kwamba maelezo kwa urefu tushatanguliza kwenye utangulizi. Hadithi ya leo, baada ya kusoma hadith ya iliyopokewa na Hamna binti Jahsh, ambaye tutarudia kama kukumbuka darsa iliyotangulia, anasema qalat kuntu ustahadu haidatan kabiratan shadida faataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama astaftihi faqala innama hiya rakdhatun min ash-shaytan fatahayyadhi 6 ayyam aw 7 ayyam thumma ightasili fa idha istanqa'ti fasalli 24 أو 23 وصومي وصلي فإن ذلك يجزئك وكذلك فافعلي كل شهر كما تحيض النساء فإن نويت على أن تؤخري الظهر وتعجلي العصر ثم تغتسلي حين تطهرين وتصلي الظهر والعصر جميعا ثم تؤخرين المغرب وتعجلين العشاء ثم تغتسلين وتجمعين بين الصلاتين فافعلي وتغتسلين مع الصبح وتصلين. قال وهو أعجب الأمرين إلي. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه الترمذي وحسنه البخاري. Hii hadith tulizungumzia ahkam zinazopatikana ndani ya hadithi kama hii. Kwa kutimiza faida, tutagusia tena ahkam ya hadithi hii, kisha tutaendelea na ahadithi zinazofuata. Hamna bintu Jahsh ni ukhti yake Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh ni yule ambaye kwanza aliolewa na Zaid bin Haritha, kisha alipoachwa na Zaid bin Haritha akaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Kisa cha at-tabanni kilibatilishwa kupitia kuolewa kwa Zainab bintu Jahsh na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masala ya tabanni yanafahamika katika sheria. Tabanni kwa lugha ya urahisi kwa wengine wanavyofahamu, tabanni ni kumfanya mtoto awe wako na hujamzaa, au adoption ambayo pengine mtu anaruhusika kufanya kisheria, sheria isiyokuwa ya Kiislamu, ya kiserikali mathalan, ama ya kikatiba mathalan, lakini Kiislamu haifai, ni haram. Ilikuweko kabla ya Uislamu na mwanzo mwanzo wa Uislamu, kisha ikabatilishwa, na kubatilishwa kwake ikapatikana kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumuoa mtalaka wa Zaid bin Haritha, ambaye Zaid huyu aliwahi kuitwa Zaid bin Muhammad kwa njia ya tabanni, na ndio ikawa ni mwisho wa ada hii ya tabanni ya mtoto kumilikiwa na kuitwa kwa jina la mzazi aliyemlea, sio mzazi aliyemzaa. Ikawa ndio mwisho wa ada kama hii kuendelea, ndo ikawa hakuna tena na haitokuwa tena ila qiyami saa, mpaka mwisho wa dunia. Hakuna maslah yoyote itakayokuja kupatikana kuambiwa kwamba sasa tubadilishe kwa sababu ya umaskini umekuwa hali ya juu, kwa sababu watoto wasiokuwa na baba wamekuwa wengi, kwa sababu wakimbizi wamekuwa wengi, basi turegeshe ile ada iliyokuweko ya kumfanya mtoto awe wako kwa kummiliki. Tutasema sheria ishakamilika na Mtume ashateremshiwa aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Dini ya Kiislamu haikai kubadilishwa na maoni ya watu, wala haikai kubadilishwa na fikra kwa kuwa ati mambo yamebadilika sasa basi turudi tubadilishe baadhi ya mambo. Haiwezekani. Maadhalik, pamoja na hilo kwamba katika Uislamu, katika sheria kuna vitu vinaitwa thawabit na mutaghayyirat. Thawabit hazibadiliki, swala ni hizo hizo hazibadiliki, saumu ni vile vile haibadiliki, haji ni ile ile haibadiliki, ahkam za kiibada na za kiakida zote hazibadiliki. Hata za ibada pia kuna zile ambazo ni za faradhi na za sunna hazibadiliki, wala za haramu hazifanywi halali. Lakini kuna vitu vinaitwa mutaghayyirat, vinakubali kubadilika. Mutaghayyirat hii iko katika sheria ya Kiislamu. Maana ya mutaghayyirat ni vitu vinavyokubali kubadilika, na thawabit maana yake ni vitu ambavyo vimebaki havibadiliki tena, thabita. Ina maana katika dini kuna vitu vinabadilika. Tayib, tukisema hivyo tunamaanisha kuna baadhi ya mambo kama mfano wa muamala. Muamala ni katika sheria ya Kiislamu, masala ya bei, masala ya ijar, masala ya kukopesha, masala ya kukodisha, masala kama haya yanakubali mabadiliko yale ambayo hayana nafsi iliyokata kwamba ni hivi mpaka kiyama. Yanakubali kufanyiwa mabadiliko, lakini bila kukhalifu nafsi za Kiqur'ani wala nafsi za hadithi. Mathalan, masala ya muamala imejengwa juu ya maslahi ya umma, maslahi ya watu. Ikiwa maslahi ya watu ni kufanywa hivi, basi itabadilishwa ifanywe hivi. Tunapozungumza maslah, tusifahamu maana ya maslahi ni tulivyofahamu sisi, fulani ana maslahi na fulani ndo akampigia kura mathalan, fulani ana maslahi na msikiti fulani ndo akaenda kuswali. Hatuzungumzii hayo. Maslah maana yake yani lau itafanywa hivi basi watu wote watafaidika na mabadiliko haya, sio fulani atabadilika atafaidika na mabadiliko hayo. Sheria haimchungi fulani, sheria yachunga watu wote, na hii ndio yaitwa almaslahatul amma katika sheria.
Maslaha amma yatangulizwa juu ya maslaha khasa. Maslaha khasa, wewe utafaidika na kitu fulani, sheria inakwambia watu wanafaidika na kitu fulani, kwa hiyo itawekwa ile ambayo itafaidisha watu wote, haitowekwa sheria ya kumfaidisha mtu mmoja katika watu wote. Tumefahamu vizuri? Sasa yanayobadilika si kwamba asli yake ya haramu yafanywe halali wala ya halali yafanywe haramu, hatumaanishi hivyo. Baadhi ya mambo ya muamalat ni mambo ya ijtihad, na maana ijtihad ni kwamba hakukuweko na nasi ya Qur'ani wala nasi ya hadithi ya kupitisha jambo hilo, ilikuwa ni ijtihad ya ulama, hata kama ni ijtihad ya masahaba au ijtihad ya aimma al-arba'a ya madhahib au ijtihad ya tabi'i tabi'in mathalan. Madamu ni ijtihad na ikaonekana kwamba ijtihadi hii ni kulingana na zama zao, lakini zama zetu sasa hivi sasa haya hayawezekani kuleta mambo ya kawaida, yani lazima yataleta madhara, itabidi watu wawekewe namna ambayo haitoleta madhara, kwa sababu katika sheria tunaambiwa la dharara wala dirar. Tayib, mfano wake unapotizama ibada ya haji, tunafahamu kwamba tawaf ilikuwa ni chini tu haula al-Kaaba, kwenye mchanga. Ikaonekana hapa watu wanaumia kwa sababu ya wingi wa watu, wanaumia na joto, wanaumia na jua kali na mchanga moto, wakawekewa matiles na ma AC mpaka kwa chini. Taisir, hakuna nasi ya kukataza hilo, hakuna aya inayokataza hilo, wala hakuna hadithi inayokataza. Kwa hiyo kwawezekana kufanywa jambo bila kuondoshwa zile ibada. Ibada ziko vile vile, lakini usahali wa kutekeleza. Baada ya hapo ikawa chini haitoshi, kukatengezwa na flyover ya kuzunguka Al-Kaaba. Sasa wengine wako chini kabisa ardhini, wengine wako katikati, wengine wako tabaka ya juu, lakini lengo ni hilo hilo la kutekeleza tawaf haula al-Kaaba, yatekelezwa vile vile kwa idadi ile ile, kwa wakati ule ule, kwa namna ile ile, lakini wasail zimebadilika. Tumefahamiana vizuri. Masala ya jamarat, utaona kwamba zamani ilikuwa hakuna mambo ya mabriji wala maflyover. Sasa kumetengezwa na mabriji na maflyover. Hizi ni wasail ambazo kwamba ni za halali za kukurahisishia kuweza kutekeleza ibada bila madhara, na hii ndio inaitwa maslaha. Ndani yake kuna maslaha, yani kuna usahali, kuna kuokoa roho za watu, kuna kuondosha mashaka, kuna kuondosha dhiki, kuna kuondosha msongamano, ndo zikawekwa hivyo. Basi hata katika muamala pia ni hivyo hivyo. Zamani watu walikuwa wakitumia pesa za dhahabu asili na fedha asili, zile zile asili zinazotolewa kwenye ardhi mathalan. Baada ya hapo ikabadilika, ikawa ni baadhi ya rangi zake ndo zinatumika kwenye pesa. Ikaja mpaka imekuwa ni kartasi. Sasa hakuna dhahabu ya kartasi wala hakuna fedha ya kartasi, lakini hizi kartasi sasa zimepewa thamani ya dhahabu na fedha mathalan. Utaona sasa ni haramu kununua kitu kwa kartasi, wakati zamani watu wakinunua kwa dhahabu na fedha. Tutasema hizi za kubali taghayyur, za kubali mabadiliko, za kubali tatwir, kwa sababu masala ya muamalat imejengwa juu ya kuchunga hali za watu, kwa sababu sana za husika na maisha ya kila siku. Lakini katika ibada hazibadilishwi, hakuna kinachobadilika katika ibada. Sunan hazibadiliki, wajibat hazibadiliki, za haramu zabaki ni haramu, lakini za muamalat ambazo ni mubaha za kubali kubadilika kulingana na hali ya watu na hali ya zama. Nafikiri tumefahamu vizuri. Tayeb. Kwa hivyo masala haya tumeyaeleza kulingana na masala ya tabanni. Kwa hiyo hivi sasa huwezi kutuambia kwa kuwa umaskini umezidi ulimwenguni, Watoto wasiokuwa na baba na mama wamekuwa wengi, mayatima wamekuwa wengi, na wakimbizi ambao hawana makwao kwa sababu ya vita ulimwenguni wako wengi, watoto wako wengi. Sasa basi turegeshe yani ile ada iliyokuweko ya mtu kuweza kummiliki mtoto akamfanya ni wake, atamrithi, atamfanyaje, atamfanyaje. Tutakwambia la, hiyo imekuja kukatwa na nafsi ya Qur'an. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum. Bas, ikhwanukum fi ddin, hakuna kuwamiliki ukawafanya ni wako, watakurithi, utamrithi, kama watu wanavyofanya hivi sasa wasiokuwa Waislamu. Mpaka mbwa pia sasa yamekuwa ni fashion, ni mambo ya kisasa. Mpaka mbwa pia ataandikiwa mirathi, atatengezewa birth certificate mathalan, ataandikiwa mirathi, mimi nikifa huyu mbwa atanirithi kitu fulani. Yani umur ghariba. Mmoja katika vichekesho vya watu wasiokuwa na akili alimmilikisha mbwa kila kitu. Yani huyu mbwa ndo mtoto wangu, ndo atanirithi, gari hili yake, nyumba fulani ni yake. Tayib, yule mbwa amefundishwa kuletewa vyakula vizuri vizuri, nyama, kila kitu. Mara siku hiyo ikawa hakuna nyama, yule mbwa akakosa nyama, ikabidi amgeukie mwenyewe mwenye mbwa, akaanza kumshika na kumuuma na kumjeruhi. Ati yule bwana alojeruhiwa alienda kotini kumshtaki mbwa wake. Tayeb. Sasa huyu mbwa akishtakiwa atashika wakili vipi? Ati kisha baada ya hapo basi, bwana, mimi huyu mbwa nimemsamehe, ni kwa sababu alikuwa amekosa chakula, ni mambo ilikuwa ni bahati mbaya, ameniuma, nimemsamehe. Nitaandika kwenye karatasi kwamba huyu hana hatia kwa sababu nimemsamehe. Basi jahl, na ni kuonyesha watu wamekosa kazi. Hizo pesa za kulishwa mbwa ama kuvishwa ama kupewa magari na nyumba, wangapi wanaotembea barabarani wanaoomba na hawana hata chakula cha siku? Mbona msiwachukue mkawalisha hao? Tayeb. Kwa hiyo watu wanafanya mambo bila dini, lakini Uislamu na Waislamu watu wanafanya mambo kwa nidhamu ya kidini. Kwa hiyo hatukubali kubadilisha mambo katika Uislamu. Hayabadiliki, haya ni ya Mungu, si yetu, aloweka ni Mungu. Hadith kama hii, Hamna bintu Jahash alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza, anasema kuntu ustahadhu haidatan kabiratan shadida, mimi nilikuwa nikipatikana na istihadha, yani nilikuwa nikitokwa na damu zaidi nyingi. Fa ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, astaftihi, nataka kumuuliza, nataka fatwa kutoka kwake. Astaftihi, istifta ni kwenda kutafuta kujibiwa maswali yako, au ni kwenda kutafuta fatwa. Astaftihi. Tayib. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innama hiya rakdhatun min ash-shaytan, anamwambia hayo ambayo yamekutatiza ni waswasi tu ya kishaitani. Rakdha asli yake katika lugha ni kupiga kwa mguu, ni kupiga teke, lakini Mtume hapa amekusudia kwamba hilo la kushindwa kutofautisha baina ya haidhi na istihadha ni waswasi sheitani amekutia kutaka kukuharibia ibada yako, si kwamba haidhi imetokana na sheitani. Kule wewe kuchanganyikiwa, kushindwa kutofautisha baina ya haidh na istihadha, ukawa hujui ufanye nini na ukawa umechanganyikiwa, ni waswasi wa kisheitan, kwa sababu ataka kukuharibia ibada.
Fatahayadhi sittata ayamin au sab'ata ayyam. Mtume akampa kipimo, akamwambia baki kwenye haidhi au jihisabie haidhi siku 6 au siku 7, ndio ghalib. Thumma ghtasili, kisha oga, kwa sababu haidhi ikimalizika ni lazima mwanamke aoge kwa nasi ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kwa hiyo mwanamke akimaliza haidhi ni lazima aoge kwa sababu ya kumaliza haidh. Akamwambia siku 6 au 7 ikimalizika, wewe nenda ukaoge kwa sababu ushamaliza haidhi. Faidha stanqati, ukitakata, yani ukisafika, ukitahirika, fasalli 24 au 23, swali siku 24 au 25. 24 ikiwa umeamua kuchukua hisabu ya siku 6 ya haidh, au 27, 23 ikiwa umeamua kuchukua siku 7 za haidh. Kwa hiyo siku za 7 za haidh ndio zilikuwa ni za haidhi. Baada ya hapo utaoga, endelea kuswali na kufunga na kusoma Qur'ani na kufanya kila ibada unaotaka wewe siku 23 au 24, hata kama damu itakuwa endelea kutoka, kwa sababu si haidhi tena, itakuwa ni istihadha. Tayeb, fa inna dhalika yujziuki, hilo la kutosha kufanya hivyo, usijitie dhiki ukawa hujui tofauti ya haidhi ni siku ngapi na istihadha siku ngapi. Wewe toa 6 au 7 basi, zilizobaki swali kama kawaida na ufunge kama kawaida. Wakadhalika faf'ali kulla shahr, basi kila mwezi fanya hivyo, ndio kipimo chako wewe. Kila mwezi toa siku 6 za haidh. Pale unapoanza kuona damu, hisabu siku 6 toa. Kama haikatiki, basi kila mwezi wewe fuata ile ada yako ya zamani ya siku 6 au 7, au fuata ada ya wanawake kama wewe mathalan walolingana na wewe kiumri, kimazingira, kihali, chukua 6 7 kulingana na wao. Kisha 23 au 4 endelea kuswali na kufunga kwa sababu ni istihadha, si haidh. Kama tahidhu nisau, kama vile wanawake wanavyopata haidh. Na hii hapa Mtume anafanya mukharana, yani amelinganisha hali ya huyu na hali ya wanawake wengine. Chukua kias ya hali yako, jipime na hali ya wanawake ambao ni tabaka yako, ni umri wako, ni mazingira yako, enda kama wanavyofanya wao. Fa in nawaiti, sasa utakaponuia, utakapotiania ala an tuakhiri dhuhra, kuchelewesha dhuhuri, wa tuajjili al-asra, na kuharakisha alasiri, thumma taghtasili hina tathurina, kisha uoge pale unapotahirika, wa tusalli dhuhra wal asra jami'an, kisha ukaswalia dhuhuri na alasiri pamoja, thumma tuakhirina al-maghriba, kisha ukachelewesha magharibi, wa tuajjilina al-isha, na kuharakisha isha, thumma taghtasilina, kisha waoga, watajma'ina baina salataini, ukachanganya baina ya swala mbili, faf'ali, fanya hivyo. Wataghtasilina ma'a subhi, na utaoga pamoja na asubuhi, yani ule wakati wa asubuhi ukiingia ndo utaoga. Na maana ya ma'a subhi kumaanisha kwamba mtu akiwa katika hali ya istihadha haruhusiki kujitahirisha kabla ya wakati, kama vile mtu akiwa na matatizo ya mkojo wa kila mara, akitaka kuswali anaambiwa kwanza subiri wakati wa swala uingie ndio ujitahirishe na ujisafishe ndio uswali. Yatakayotoka kwenye swala husamehewa kwa sababu umetawadha na kujitahirisha ndani ya wakati. Qal, kisha Mtume akasema wa huwa a'jabul amrain, na hili la kuchelewesha adhuhuri na kuharakisha alasiri na kuchelewesha magharibi na kuharakisha isha ndio linalopendeza zaidi kwangu, Mtume anasema. Tayib. Maneno haya pengine kwa wale ambao hatukuwa nao wiki iliyopita na ndio tumerudia hadithi hii kwa sababu yao, pengine maelezo tu hivi hivi kwenye hadithi itatatiza kidogo. Kuchelewesha dhuhuri, kuharakisha alasiri ni vipi? Kuchelewesha magharibi, kuharakisha ishai ni vipi? Kuoga tena ni vipi? Kuchanganya tena ni vipi? Tayeb. Tulieleza tukasema katika darsa iliyotangulia, katika sampuli za jam'u tunavyofahamu sisi, kuna jam'u ya safar, kuna jam'u kwa sababu ya mvua matar, na kuna jam'u kwa sababu ya udhur isiyokuwa matar wala safar ikiwa iko. Ingawaje hii udhur huwa lazima izingatiwe ni udhuru sampuli gani, si kila udhuru tu basi utachanganya changanya swala. Tayib, hili la swala kuchanganywa katika safari, jamu taakhir au taqdim, linafahamika kwa wengi na ni jambo la karirika mara nyingi kwa sababu ya safari. Kuna jamu yaitwa aljamu suri, jamu asuri, jamu ya kishakli peke yake, lakini batini yake si jamu, lakini dhahiri yake ni jamu. Ndio wanazuoni wa fiqhi wanaita aljamu suri, kuchanganya swala kidhahiri tu, lakini kiundani hujachanganya. Kivipi? Huyu nana ambaye ni Hamna bintu Jahash alipokuja kueleza hali yake kwa Mtume, alipewa suluhisho, akaambiwa toa siku 6 au 7 ndio itakuwa ni siku za haidh. Baada ya haidh oga kama mwanamke akimaliza haidh anavooga. Baada ya hapo endelea kuswali tu wewe siku 23 au 24, hata kama damu yatoka. Lakini haimaanishi kwamba aswali na damu yake au aswali bila kuosha au aswali kama wanawake wanavyoswali kawaida au kama mtu wa kawaida anavyoswali swala kwa wakati wake. Aliambiwa hivi, hizo siku 23 au 24 za kuswali pamoja na damu kuendelea kutoka, kwa kuwa si haidhi ni istihadha, anaambiwa unaweza ukanuia kuchelewesha swala ya dhuhuri. Tuanze na swala ya dhuhuri. Atachelewesha vipi? Tunafahamu kwamba wakati dhuhuri ni kuanzia zawalu shams mathalan, kama ilivyoelezwa kwenye fiqh, mpaka jua itakapopondokea sasa kuelekea alasiri. Sasa na kawaida swala ina wakati wa kwanza na wakati wa kuchelewa kidogo na akhirul waqt. Sasa huyu kwa kuwa ni ana matatizo ya damu ya kiugonjwa istihadha, anaambiwa wewe wakati wa swala adhuhuri ukiingia usiswali hapo kwa hapo, tulia kwanza, wacha wakati wa kwanza uendelee kupita mpaka akhirul waqt. Na kipimo cha akhirul waqti katika kila swala ni kiasi ambacho kwamba utaweza kuswali raka ya ile swala. Mathalan, mwisho wa wakati wa dhuhuri ni wakati ambao unaweza kuswali raka 4. Raka 4 utaswali kwa dakika ngapi? Kwa khushu sana ngapi? 5, 6, 7 mathalan. Au kila raka toa dakika 2. 2 2 2 2 mara 4 ni 8, sio? Tujalie ni dakika 8. Kwa hiyo wewe kaa usubiri, usiswali mwanzo wa wakati mpaka kutoka kwa wakati wa swala ya dhuhuri bado dakika 8. Hapo jitahirishe na ujisafishe na uoge, uoshe ile damu ya istihadha, uswali kabisa. Kwa sababu utakaposwali wewe Unapotoa salamu itakuwa wakati wa dhuhuri ushamalizika na ushaingia kwenye wakati wa alasiri. Sasa hapo utakuwa umechelewesha nini? Umechelewesha swala ya adhuhuri, umeswali mwisho wa wakati. Unapomaliza swala ya dhuhuri tayari wakati wa alasiri umeingia, na wewe tayari ulikuwa una udhu na ushaoga na ushajiosha na umeswali sasa hivi ya dhuhuri, patiliza uswali alasiri mwanzo wa wakati. Hapo itakuwa hajarun biusfurain, Waarabu wanaposema jiwe moja ndege wawili, kwa lugha ya kufahamika. Kivipi? Ni kwamba kule kujiosha kwako mara moja mwisho wa wakati wa dhuhuri na kujifungafunga kwako ukawahi kuswali dhuhuri mwisho wa wakati, tayari unaweza ukapatiliza kuswali alasiri pia kwa hali ile ile uliyokuwa nayo. Utakuwa umehafifishiwa na sharia, hutojifungua fungua tena ukajiosheshe tena mara ya pili. Hii yaitwa kuchelewesha adhuhuri ukaswali mwisho wa wakati na kuharakisha alasiri ukaswali mwanzo wa wakati. Utaona dhahiri yake ni kama umechanganya swala mbili kwa wakati mmoja, lakini kiuhakika ni kwamba adhuhuri umeiswali kwenye wakati wake na alasiri pia umeswali kwenye wakati wake, isipokuwa adhuhuri ni mwisho wa wakati na alasiri ni mwanzo wa wakati. Sasa imeitwa jamu kwa sababu ya kukaribiana kwake, mwisho wa wakati, mwanzo wa wakati, ukaswali pamoja. Wanazuoni wanaita aljamu suri, ni jamu ya kishakli, ya kisura tu, lakini kiukweli si jamu, kwa sababu umeswali kwenye wakati wake, adhuhuri wakati wake, alasiri wakati wake. Kisha akaambiwa baada ya hapo utakaa mpaka usubiri magharibi. Magharibi ikiingia, hapa hadithi inasema thumma tuakhiri almaghrib, kisha ucheleweshe pia magharibi. Usiswali mwanzo wa wakati, swali mwisho wa wakati, karibu na yale mawingu mekundu kumalizika, si ndio mwisho wa wakati wa magharibi? Karibu na kumalizika, swali magharibi yako raka tatu, baada ya kuwa ushajiosha tena na ushajifunga funga tayari, hapo wakati wa ishai umeingia, patiliza kuswali mwanzo wa wakati wa isha. Itakuwa magharibi na isha imeswaliwa kwa kukaribiana, lakini magharib ni mwisho wa wakati na isha ni mwanzo wa wakati. Hii ni jamu ya kisura, ya kishakli, wamewekewa kina mama wenye matatizo ya istihadha kama hivi tulivyoelezwa. Na mwingine atakapokuwa na udhuru kama huu, kwa sababu ya masala ya haja ndogo, ana matatizo ya haja ndogo ama mengineyo ambayo yamefanana na haya, yaruhusika kufanya hivyo. Utakuwa wewe swala huswali qada, utaswali ada vile vile, lakini swala moja ni mwisho wa wakati, swala inayofuata ni mwanzo wa wakati, kwa sababu ya kujihafifishia kule kujiosha mara kwa mara, kujiosha mara kwa mara. Inna dina yusr yuridu Allahu bikumul yusr ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Ndio unaposikia Uislamu ni dini nyepesi, ni kama hivi, hakuna taklif zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Tayib, kisha akaambiwa thumma wataghtasilina ma'a subhi, lakini ikija swala ya alfajiri, kwa kuwa haifuatiwi na swala nyingine ya karibu wala haikutanguliwa na swala nyingine ya karibu, ukipima utaona isha haiko karibu na alfajiri. Baina al-isha mpaka fajri kuna wakati, na baina alfajri na dhuhuri pia kuna wakati mrefu. Ukaambiwa hii alfajiri utajitahirisha na kujiosha kipeke yake, kwa sababu haina swala nyingine ya karibu nayo. Tamam. Hata katika kujumuisha pia na kufanya kasru pia utaambiwa alfajiri ni ile ile mbili tu, usifanye nusu ya mbili ukafanya ni moja. Magharibi ni zile zile tatu tu, usipunguze moja ukaswali mbili kwa kuwa ni kasr. Kasri ni salat rubaiya peke yake, ni swala za raka nne peke yake, ni adhuhur wal asr wal isha. Tayib. Na ajabu katika ibada ya Kiislamu, hii swala imegawanyika vigawanyo vingi. Kuna swala ya raka moja, kuna swala ya raka mbili, kuna swala ya raka tatu, kuna swala ya raka nne, kuna swala ngapi ya raka tano na saba na nane na tisa na kuendelea mpaka 20. Ikiwa hukutosheka na 20, hata 1000 pia iko. Swala sunna mutlaqa, haina adad, bali hata nusu ya raka pia iko. Ukitizama swala ya janaza mathalan, hatukusema ni swala nusu, lakini haina sujud, haina rukuu, umetosheka na takbirat peke yake. Bali kuna na sijida peke yake, sijdatu shukri, haina itidal wala rukuu wala chochote, poromoka usujudu khalas, sijdatu shukr. Tanawu fil ibadat, Uislamu ina tanawu. Tanawu maana yake ibada sampuli nyingi, kuna kufunga, kuna sadaka, kuna mambo mengi, tofauti na wenzetu wengine ambao hawana mambo haya katika dini yao. Tayib, tumefahamu maana ya hadithi hii. Tukija katika hadithi ya pili ambayo ni hadithi iliyopokewa na Nana Aisha radhiallahu anha, anna Umma Habibata binti Jahshin shakat ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ad-dama. Baadhi ya wanawake walikuwa na matatizo ya haidh na wako mpaka kesho, na wanatatizika sana katika masala haya. Hapa tunazungumziwa Ummu Habiba binti Jahsh, na huyu pia atakuwa ni ukhti yake Hamna bintu Jahsh, na ni ukhti yake Zainab bintu Jahsh. Katika wanawake waliokuwa na istihadha katika zama za Mtume, wanawake 9, hawa watatu walikuwa katika hao, na wote ni famili moja, kuonyesha kwamba masala mengine ya kimaradhi na ugonjwa yafuata ukoo. Utaona watu fulani kuanzia mtoto mdogo mpaka babu mamiwani, wote miwani. Si illa, hii ni umbile na imefuata ukoo. Wengine matatizo mengine, wengine mengine, kila mmoja na hali yao waliozaliwa nayo kifamili. Tayib, Ummu Habiba alimshitakia, yani alimlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu damu. Faqal, Mtume akasema, umkuthi qadra ma kanat haidhatuki thumma ghtasili, kaa kiasi cha siku zako za haidhi za kwanza. Yani ulipoanza wewe mwanzo kabisa haidhi, ulikuwa ukipata haidhi siku ngapi? Na Mtume mara nyingi katika masala ya haidhi yuaregesha katika asli ya mtu. Wewe mwanzo kabla hujawa na matatizo haya ya damu kupita kiasi, mwanzo kabisa ulikuwa ukipata haidhi siku ngapi? 5, 6, 7. Basi jengea vile vile ulivyokuwa ukipata. Sasa ikiwa itaendelea mpaka 20, wewe chukua ada yako kabla ya hizi siku nyingi, ulikuwa ukipata siku ngapi? Ndio kaida. Thumma ghtasili, kisha uoge janaba ya haidh. Fakanat taghtasilu likulli sala, akawa huyu yuaoga kila wakati wa swala, yani baada ya haidh kumalizika siku zake, kama ni 6 kama ni 7, akawa amebaki na siku 24 ama 23, basi alikuwa akioga kila swala. Tayib, rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lil-Bukhari watawadhai likulli salah. Bukhari katika riwaya yake anasema Mtume alimwambia kisha utawadhe kila swala, sio uoge kila wakati wa swala, bali utawadhe kila wakati wa swala. Ndio jumhurul ulama wa ahli sunna wameafikiana, jumhur ni kwamba si lazima mwanamke kuoga Kila kipindi cha swala ikiwa atakuwa na matatizo ya istihadha, bali cha lazima ni udhu, kujiosha na kutawadha, sio kuoga mwili mzima. Kuoga ni sunna, ikiwa ameona ye mwenyewe raha yake ni kuoga mwili mzima, basi hiyo itakuwa ni khiari yake, amefanya jambo la sunna. Lakini wajibu si kuoga, ni kutawadha kwa jumhurul ulama. Watawadha li kulli sala. Tayib. Na kadhalika hadithi hii ukiangalia utaona fakanat taghtasilu likulli sala, yeye mwenyewe ndo alikuwa akioga kila kipindi cha swala, hakuamrishwa na Mtume kuoga, sababu Mtume alimwamrisha baada ya haidhi kumalizika ndio uoge, lakini yeye akawa kila kipindi cha swala baada ya hapo akioga. Hii kumaanisha amejifanyia yeye mwenyewe tatawuan wa laysa fardhan, si wajibu. Tayib. Ummu Habiba anaitwa Habiba bintu Jahsh, na jina lake lingine kunia yake alikuwa akiitwa Ummu Habib. Alikuwa ameolewa na Abdurrahman bin Auf. Huyu ni ukhti yake Zainab bintu Jahsh, Ummul Mu'minin, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuachwa na Zaid. Na ni ukhti yake Hamna bintu Jahsh ambaye ni mke wa Zubair bin al-Awwam. Hamna ameolewa na Zubair bin al-Awwam. Zainab aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuachwa na Zaid, na Ummu Habiba aliolewa na Abdurrahman bin Auf. Tayib. Hadithi yatuonyesha nini na yatufundisha nini? Hadithi hii yatufundisha kwamba masala ya istihadha kwanza yaregeshwa katika ile ada yako mwanamke, ada yake ya kwanza kabla hajapata istihadha, yani ile haidhi yake ya kwanza kabla hajapata matatizo haya ya ugonjwa, alikuwa akipata siku ngapi? Kwa hiyo ikiwa sasa baada ya siku 6 zake ama siku 7 amejikuta yuendelea mpaka siku 15 na zaidi, basi hapo itakuwa ni istihadha na atakuwa akifuata ada yake ya kwanza. Au hadithi yatuonyesha kadhalika vile vile ada ya wanawake wengi ni siku 6 au 7, na atajilinganisha na wanawake wenye umri sawa na yeye. Mwanamke akitaka kuchukua kipimo cha kujipima, mimi napata haidhi siku ngapi, awaangalie wale wenzake wa karibu, ima kifamili au kiumri au kimazingara, basi atashika zile siku za wenzake ili ajihesabie na yeye kwamba haidhi yake ni siku ngapi, na baada ya hapo ataendelea na masala ya istihadha. Na utaona kwamba uchache wa haidhi ni yaum wa laila, si masaa 24. Mwanamke anaweza akapata haidhi masaa 24 na baada ya hapo akawa yuko tahira, kwa sawa. Tayib. Lakini ghalib yake, desturi yake, mara nyingi kawaida yake ni sittun au saba, ni siku 6 au siku 7. Wa aktharuhu 15 yauman, wingi wake ni mpaka siku 15. Mwanamke lau ataendelea na damu mpaka siku 15, basi asione kwamba labda si haidhi, yaweza kuwa ni haidhi, kwa sababu wingi wa haidhi yaweza kufika mpaka siku 15. Tayib. Hadithi yatuonyesha kwamba haidhi ikimalizika mwanamke yualazimika kuoga. Mtume alimwambia aliyemuuliza akamwambia, haidhi ikimalizika oga. Ama kuoga na udhu baada ya hapo kwa sababu ya istihadha, udhu ni lazima, lakini kuoga kwa sababu ya swala kwa mwanamke mwenye istihadha ni sunna, si faradhi, ila ikiwa yeye amejisikia kuoga mwili mzima ni sawa. Hadithi nyingine ni hadithi iliyopokewa na Ummu Atiya Radiyallahu anha qalat kunna la na'uddu al-qudrata was-sufrata ba'da at-tuhri shay'a. Ummu Atiya anatuambia sisi tulikuwa hatuhisabu al-qudra, rangi ya jivu au rangi ya vundu. Kudra ni kama rangi iliyochanganyika na kama usaa vile, maji ya kicha, maji machafu vile. Na sufra ni umanjano manjano, mara nyingine yachanganyika na weupe ikawa inaelekea kuwa rangi ya manjano. Anasema sisi tulikuwa hatuhisabu hii rangi ya kudra ambayo rangi ya uchafu, maji yaliyochanganyika na udongo mathalan, kadhalika rangi ya manjano baada ya siku za haidhi hatuhisabu kuwa ni haidhi, yani la na'udduhu shay'an, ilikuwa si kitu, ni uchafu tu umetoka, basi utajiosha utaendelea na swala. Yani hatuhisabu kuwa ni haidhi. Kwa nini hawahisabu kuwa ni haidhi? Anasema baada ya kumaliza haidhi. Lakini lau itakuwa ni katika siku za haidhi, hii rangi ya kudra na rangi ya sufra pia itahesabiwa kuwa ni haidhi, ikiwa ni katika siku 6 haijamalizika, au ikiwa ni katika siku 7 haijamalizika, au ikiwa ni katika siku 15 kwa mwanamke ambaye haidhi yake ni siku 15 itahesabiwa ni haidhi. Lakini ikiwa mwanamke ada yake ni siku 6 au 7, kisha siku ya 8 na 9 akaona rangi ya vundu au manjano, uchafu fulani, hiyo haitohesabiwa kuwa ni haidh, ni uchafu tu ambao umekuja baada ya haidh. Atajiosha, ataendelea na ibada yake na swala yake na saumu yake. Tumefahamu vizuri. Lakini katika siku za haidh itahesabiwa kuwa ni haidh. Tayeb, hadithi fupi kama hiyo. Tayeb, hadithi hii na maneno mara nyingi ina mantuq na mafhum. Mantuq ni yale yaliyotamkwa, mafhum ni mafhum itakayofahamiwa baada ya matamshi. Tayeb, mfano wa mantuq na mafhum, unapoambiwa Mwenyezi Mungu anapotwambia wala taqul lahuma uff, wazazi wako wawili usiwaambie uff. Tayeb, uff ni neno tu la kuonyesha kwamba wewe umesinyika na wazazi wako, si matusi wala si kutamka neno fulani, labda ni kama kusema ah. Uff maana yake ni kusema ah. Kwa hiyo mzazi wako unapomwambia ah, huwa ni kosa kubwa, umemkosea. Haiangaliwi neno lilomwambia la ah, laangaliwa kwa nini kumwambia ah. Ni kwamba wewe unachoka na mzazi wako ama umesinyika na mzazi wako. Sasa hii ndio mantuki ya aya. Aya inasema usiwambie uf. Mafhumu ya aya ni kwamba je, ukimpiga ikiwa uf tu haikufaa, ikiwa ah tu ni haram, je kumsukuma au kumpiga au kumtukana haswa, taban itakuwa ni haramu, haramu juu ya haramu. Sasa utaona aya imetamka masala ya kumwambia uf ni haram. Kwa hiyo mafhum ni kwamba na mengine ambayo hayajatajwa makubwa zaidi ya hayo ni haramu zaidi, kinyume na wale dhahiria wanaosema la, Qur'ani imekataza kumwambia ah peke yake bwana, haikukataza kumsukuma. Allah, hadha kalam ghair maqul. Ikiwa Qur'ani ya kukataza jambo dogo tu ambalo ni kumwambia ah, taban kubwa zaidi ya hilo itakuwa ni haramu zaidi. Naam. Kwa hiyo mafhumu ya hadith ni kwamba hawa wanasema sisi tulikuwa hatuhisabu Rangi ya vundu ama rangi ya manjano baada ya haidhi kuwa ni haidhi. Mafhumu yake ni kwamba lau hizi rangi zitaonekana katika siku za haidh, ina maana itakuwa ni haidh, kwa sababu ni katika siku za haidh. Tayeb. Ummu Atiya Nusaiba bintu Ka'b al-Ansariya, huyu alipokea, alikuwa akitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi katika vita, alikuwa akienda katika jihad. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwatibu wale wajeruhi wanaojeruhiwa. Alikuwa daktari, alikuwa nasi, kwa sababu hii hali imelingana na mwanamke. Ikiwa hatoweza kufanya mambo mengine makubwa, basi kwa uchache atakuwa ni daktari wa kutibu wale wagonjwa. Katika mujtama, mwanamke anatakiwa achague kazi ambayo italingana na hali yake ya kike. Asikimbilie kuwa kutaka kuwa ni mbunge au anapigania kuwa rais mathalan, ama anapigania sijui kuwa seneta mathalan. Hatusemi ni haram, hatujakuja kwenye mjadala wa kuwa ni halali ama ni haram, hatuko hapo. Yaweza kuwa ni halali, lakini kuna kazi huwa zimeelekea zichukuliwe na wanaume na kuna kazi zimeelekea zichukuliwe na wanawake. Hatukusema mwanamume asiwe nas, asiwe mumarridh, asiwe ni mwenye kufanya kazi ya kutibu jeraha, majeraha na makufunga na kuosha, yani ile tamridh, nursing. Lakini mwanamke ameelekea zaidi kwa sababu ya ule upole wake na ule ulaini wake na ule utaratibu wake. Wanaume mara mkipigiwa masimu na nini, utapasua pasua majeraha kisha ukimbie, una haraka. Lakini mwanamke akifanya jambo mara nyingi huwa hana haraka, ana tabia ya upole na kuendelea kutekeleza lile jambo lake. Tayib, alipokea hadithi 40 na watu waliopokea kutoka kwake hadithi, moja alikuwa ni Muhammad bin Sirin ambaye alikuwa ni mufassir wa ahlam, mara nyingi amefahamika sana Ibn Sirin. Alipewa mauhiba na Mwenyezi Mungu, alikuwa hodari sana katika kufasiri ndoto. Hakutangaa kwa sababu ya huko kufasiri ndoto peke yake, alikuwa ni muhadith pia. Alipokea hadithi nyingi kutoka kwa huyu Ummu Atiya. Watu wanapokezana kulingana na ukaribu. Kuna watu wamesomeshwa na maamati zao na mashangazi zao, na tuliwahi kupokea na sisi pia kwa mashangazi zetu na maamati zetu abwabul fiqh na ahadith, na walikuwa wakitusomesha. Sasa ikiwa wamesomesha, ina maana wao walikuwa ni alimat, ambapo hili limekosekana sana hivi sasa katika mujtama. Pengine shekhe aseme mimi katika walimu zangu ni shangazi yangu ama ni khalati yangu, ni mmoja katika mashekhe zangu. Hii ilikuweko sana katika zama za nyuma. Kama alimamu Shafi'i, miongoni mwa watu ambao yeye alisoma kwao na kufaidika kwao ni Sayyida Nafisa, Nafisatul Ilm. Shafi'i aliwahi kuwa mwanafunzi wake. Na ukienda Masri Al-Qahira, katika msikiti wake Masjid Sayyida Nafisa, na makamu yake iko pale pale na tarikhi yake ukisoma utaona kwamba kina Shafi'i walisoma kwake. Fikirisha ikiwa Shafi'i Imamul Madhhab aliwahi kusoma kwake, yeye huyu aliyemsomesha Imamu Shafi'i alikuwa kiwango gani katika elimu? Kwamba watu walikuwa hawadharau kusoma katika msikiti mkubwa kama huu, jami kama hivi. Ukienda hivi sasa pia katika sehemu za nchi za Kiislamu kama Masri, Jami al-Azhar, msikiti wa Al-Azhar, tulikuwa tukihudhuria katika darsa ya hadith Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim kutoka kwa Sheikh Dr. Ali Juma aliyekuwa mufti wa Misri siku za nyuma, miaka 5 iliyopita. Basi nusu ya msikiti kwenda nyuma ni wanawake tu, wanaume kuanzia katikati kwenda mbele, kina mama na wasichana na watu wazima Kuanzia katikati wa msikiti pale mpaka mwisho kule ni kina mama wakipokea ahadith, wakiwa na vitabu vyao vya Sahihu al-Bukhari na Muslim. Katika somo la fiqhi kadhalik, akija kusomesha Sheikh Ali Juma, sayidat wanawake wamejazana kule nyuma ya msikiti kwenye ribat, wakipokea nakla ya fiqhi na hadith. Hapa hata hizi CD pengine watu hawana time ya kuzisikiza, au walioko majumbani labda hata CD pia hawana time nazo, licha ya kuja msikitini kusikiza. Yani utasikia, utaona mambo tofauti kabisa, mazingira tofauti. Alfajiri siku za baridi, saa 12, saa 11, kina mama na mabegi yao na mabukhari yao na Muslim yao wanakimbilia msikitini kupokea riwaya sanad sanad sanad, yani an fulan mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lilasaf hili limekosekana sana kwetu. Hatusemi kwamba wanawake waje msikitini watusikize, lakini wako kina mama ambao wana elimu kiasi cha kuweza kuwapokeza na kuwasomesha wengine kina mama wenzao, watu waende wakasoma. Tayib. Sayyida Nafisa alipokufa Alimamu Shafi'i alisema neno moja ambalo limepokewa kwake, anasema leo amekufa mtu ambaye amejua kutawadha. Yani leo amekufa mtu angalau amejua kutawadha. Yani akimsifu mwanafunzi wake ambaye ni Shafi'i, anasema huyu alokufa amejua kutawadha. Ikiwa Shafi'i ataambiwa amejua kutawadha tu, sisi hatukujua chochote. Sio kumdharau, ni kulingana na kipimo chake cha elimu, yamuona yule ni mdogo sana kwake, si kwa njia ya madharau, ni kwa njia ya kumkubali kwamba huyu amejua kutawadha kikweli kweli. Tayib, ikiwa huyu amejua kutawadha kikweli kweli, tunapomsoma kwenye vitabu vyake yatuelezea mambo maajabu, huko ndio kujua kutawadha. Sisi je, pengine shurutul udhu zenyewe hazijulikani, pengine sunanul udhu hazikumbukwi, pengine arkan zile na shurut na nini hazijulikani. Tayib, tukimaliza hadithi hii ambayo ni hadithun tawil, naona tuunganishe mpaka swala kwa sababu hii hadithi ni ndefu, na kama sijakosea hili darsa letu la leo itakuwa ni darsa kabla ya darsa ya mwisho, maana Jumamosi ijayo itakuwa nadhani tumeingia katika Rabiul Awwal, na tukiingia katika Rabiul Awwal mambo yanakuwa makubwa zaidi, majalis yanakuwa ni majalis Rasulillah. Haya pia ni majalis Rasulillah, lakini yanakuwa na mkondo mwingine, yanakuwa na hali nyingine. Kwa ajili hiyo hatutaki kuwaweka watu msikitini siku za Rabiul Awwal, tutawaruhusu waende wakashughulike na salawatu Rasuli sallallahu alaihi wasallam na majalis Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Anas radhiyallahu anhu, anna alyahuda kanat idha hadat almar'atu lam yuakiluha, Mayahudi walikuwa wake zao au wanawake wao wakiwa katika haidhi hawali nao, hata kula pia hawali pamoja. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, nyinyi Waislamu, isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa nikah, yani isipokuwa kuwaingilia, lakini jambo lingine lolote fanya. Na ndio utaona katika sheria istithna huwa ni kidogo, ukihesabu ya halali na ya haramu ipi nyingi? Naam, wanafunzi wa sheria, utaona halali ni nyingi zaidi kuliko haramu.
Ndio maana mara nyingi Qur'ani na hadithi ikizungumzia, yazungumziwa yale ya haramu tu, kwa sababu ukishaambiwa vitu viwili hivi ni haramu, vilivyobaki vote ni halali. Sasa kwa kuwa halali ni nyingi hazihesabiki, ndo sheria haikwambii hii ni halali, hii ni halali, hii hiyo ni mambo marefu. Unaambiwa tu hii na hii ni haramu. Ina maana yaliyobakia yote ni halali. Sasa ina maana yaliyozungumzwa kuwa ni haramu tu ndio haramu, mengine yote ni halali. Yote ni halali, lakini umewekewa kaida ya kutofautisha baina ya halali na haram. Baada ya hapo, yale yaliyotajwa kuwa ni haram ni haram, yaliyobakia yote utatizama yana madhara hayana madhara. Ikiwa na madhara, hata kama sheria haikusema ni haramu, huwa ni haramu tayari, kwa sababu la dharara wala dhirar. Yasiyokuwa na madhara yote ni halali, ambayo hayakutajwa kuwa ni haramu. Ndio kaida ya kisheria. Ndio na hapa pia utaona kwamba Mtume alipotwambia isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa kuwaingilia. Sasa hiyo kila kitu maana yake nini? Kula naye, tembea naye, lala naye, oga naye, cheza naye, safiri naye, kila kitu isipokuwa tu usitangamane naye kimwili, yani usimuingilie, kwa sababu ni haram. Lakini kila shay if'al. Tayib, hiki ni kipande cha hadith ambayo ni hadithun tawil. Hadithi yenyewe urefu wake ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim radhiyallahu anhu kutoka kwa Anas bin Malik, anasema anna al-yahuda kanu idha hadat al-mar'atu fihim lam yuakiluha wa lam yujami'uhunna fil buyut. Mayahudi walikuwa katika wao wanawake wakipata haidhi hawali nao wala hawatangamani nao ndani ya nyumba moja, yani hawaishi nao ndani ya nyumba moja. Ima wanaume watatoka au wanawake watatoka, kwa kuwa wana haidhi. Kwa hiyo hawali pamoja wala hawakai pamoja ndani ya nyumba moja, wanawake wakiwa katika haidhi. Fasala ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, vipi? Yani sisi tufanye vipi ikiwa Mayahudi hawali na wake zao wala hawakai nao ndani ya nyumba moja wakiwa katika haidhi? Ndo aya Mwenyezi Mungu akateremsha wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza masahaba kuhusu mahidh. Na mahidh tulipewa tafsiri juzi hapa na Sayyid al-Walid akituambia Qur'ani haikusema wayasalunaka anil haidhi, imesema wayasalunaka anil mahid. Upana wa Qur'ani katika maelezo, Qur'ani ilivyokuwa na maana makubwa. Mahidh ina maana matatu. Mahidh ni siku za haidhi, ikiwa ni dhafu zaman, au mahidh ni mahala pa haidhi pale inapotoka, ismul makan, au mahidh ni masdarun mimi inayojulisha ile haidhi yenyewe. Kwa hiyo unaona Qur'ani inavyoeleza kitu, inaeleza kwa neno moja kupendelea mambo mengi, na hii ndio muujiza ya Qur'an. Yes, wayasalunaka anil mahidh, masahaba wanakuuliza kuhusu mahidh, kuhusu haidh ni sawa, kuhusu siku za haidhi wafanye nini kwa wake zao ni sawa, kuhusu pale mahala panapotoka haidhi kwa ruhusika kufanya nini, yote ni sawa. Kwa maana ya mahidh. Mahidh ni siku za haidh, mahidh ni mahala panapotoka haidh, mahidh ni haidhi inayotoka yenyewe ile damu. Sasa masahaba wanakuuliza hayo, Qul, sema, huwa adhan, ni udhia, ni uchafu, haidh. Fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake wakiwa katika siku za haidh au wakiwa na haidh au pale pa haidhi paepukeni. Kwa hiyo waepukeni wanawake wakiwa katika haidh. Baadhi ya masahaba walidhani kwamba kuwaepuka wanawake katika haidhi ni kama wanavyowaepuka Mayahudi wake zao, kutolala nao, kutokula nao, kutoishi nao ndani ya nyumba moja. Lakini Mwenyezi Mungu hajakusudia hivyo. I'tizal iliyopendelewa kwa Waislamu ni kwamba musitangamane nao kimwili, musiwaingilie wake zenu wakiwa katika siku za haidhi. Tayib, baada ya aya kuteremka, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kubainisha hii aya sasa. Mtume alikuwa ni mubayyin, isna'u kulla shay'in illa nikah, ili kuzidi kuweka wazi. Mtume akasema fanyeni kila jambo, mule nao, mutembee nao, mulale nao, mukae nao, lakini illa nikah. Na nikah katika lugha ikitumika ni neno la kinaya inayomaanisha kuingilia. Kwa nini nikah imaanishe maana ya kuingilia? Kwa sababu katika dini ya Kiislamu kuingiliana ni haramu ila baada ya nikaha. Kwa hiyo nikaha imetajwa kwa sababu ndiyo sababu ya kukuhalalisha wewe kumwingilia mwanamke. Ndio kaambiwa fanya kila jambo ila nikah, yani ila kumwingilia. Ukituambia nikah maana yake ni kuoa, tutakwambia mke wako utamuoaje na ni mke wako? Kumaanisha mke wako akiwa katika haidhi, fanya kila jambo ila kumwingilia. Nikah maana yake hapa ni kumwingilia, kwa sababu mtu hawezi kumuoa mke wake. Tayib, fabalagha dhalika, tafadhal. Fabalagha dhalika alyahuda, hilo likawafikia Mayahudi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza wafuasi wake kuwaingilia wake zao wakiwa na haidhi, lakini kula nao, kuishi nao ndani ya nyumba moja ni sawa, ni ruhusa kwao. Mayahudi wakapata habari. Walipopata habari wakasema Mayahudi, ma yuridu hadha ar-rajulu an yadaa min amrina shay'an illa khalafana fihi. Huyu mtu, na wakamuita mtume mtu, kwa sababu wasipomuita mtu ima watamuita Muhammad ama watamuita Rasul, na wao wanalikimbia hilo, hawataki hata kulitaja jina lake, hawataki kulitaja kwa sababu ya chuki, na sifa yake ya utume pia hawataki kulitaja, ndo wakatumia neno hadha rajul. Neno hili mara nyingine hata mtu wa kawaida unapomuita hivyo ni huwa tayari ni madharau. Unapomuita mtu ya rajul, tayib, huwa rajul, ni sifa rajul, lakini kwa mtu unayemjua ataona kama umemdharau. Afadhali ungeniita ya akhi au ya Ali au hakadha, lakini umtumilie mtu kama kumuita we ama we mtu, ni lugha za madharau. Sasa wao wanamtumilia mtume wakisema ma yuridu hadha ar-rajul, huyu mtu huyu hataki ila atukhalifu katika mambo yetu yote, yani hataki ila atukhalifu sisi, hatuli na wake zetu wala hatulali nao wakiwa katika haidhi. Yeye sasa ametukhalifu, amewaambia wafuasi wake wale nao walale nao, isipokuwa kuwaingilia tu, wasiwaingilie. Huyu mtu ataka kutukhalifu kila jambo. Tayib, waliposema hilo, tukamilisha hadithi. Naona kama kuna munasaba, tusiwacheleweshe watu, dakika mbili tunamaliza. Fajaa Usaid bin Hudayr, wakaja mmoja katika masahaba wawili. Wa kwanza ni Usaid bin Hudayr, wa pili ni Abbad bin Bishr. Wakasema kwa Mtume, ya Rasulullah, innal yahuda taqulu kadha wa kadha. Wameleta habari. Tafadhal ma tafadhal hina, tafadhal tafadhal tafadhal.
Huyu Usaid bin Hudair na Abbad bin Bishr walisema kwa Mtume, ya Rasulullah, innal yahuda taqulu kadha wa kadha, Mayahudi wanasema kadha na kadha. Vipi? Yani wana hilo walilosema wao kwamba huyu mtu hataki ila kutukhalifu tu katika mambo yetu. Wamekuja kumpa habari neno hilo la Mayahudi, pamoja na neno hilo lao la kutokana wanawake ndani ya nyumba wakiwa na haidh na kutokula nao. Hawa wawili katika masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, Mayahudi wamesema kadha na kadha, fala nujami'un, je, sisi pia tusiwaingilie wake zetu au tuwaingilie? Kama kutaka ruhusa wawaingilie wake zao wakiwa katika haidh, au tusiwaingilie ili tusiwakhalifu Mayahudi sana, kwa sababu wana makubaliano ya kibiashara. Baadhi ya masahaba walikuwa wana maslahi ya kibiashara na Mayahudi. Ni kama neno hilo kidogo, mbona Mayahudi wana tunawakhalifu kwa kila jambo? Ni kama itakuja kuharibu uhusiano kisha. Ni kama walikuja kumtaradhilia Mtume kwamba kwa nini tusiwaingilie wake zetu kama wanavyosema Mayahudi. Fataghayyara wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume uso wake ukabadilika. Yani watu wanakuja kutaka kunirai mimi nikubali kubadilisha amri ya Mungu kwa kuwa Mayahudi watakasirika, ama kwa sababu hao wataka kuwaridhisha Mayahudi. Masahaba wanasema hatta dhananna, mpaka tukadhania kwamba sisi an qad wajada alaihima, kwamba Mtume amewakasirikia hawa masahaba wawili ambao ni nani na nani? Ni Usaid bin Hudair na Abbad bin Bishr. Walipokuja kusema neno hilo kwa Mtume na Mtume uso wake ukabadilika, baadhi ya maswahaba wakadhania, wakasema kwamba sisi tulidhani Mtume aliwakasirikia wale wawili. Fakharaja, wale jamaa walipoona Mtume amechange, amebadilika, wakatoka. Na hii ni kuonyesha mtu mkubwa au babako au nani wako akikasirika, wewe nyamaza, usimuondokee, kwa sababu ukimuondokea mara nyingi ni madharau pia. Ila ikiwa hazungumzi, kama hazungumzi, taka ruhusa uondoke ili ile hasira ipungue. Lakini ikiwa yuendelea kuzungumza, hata kama yukutukana, inamisha kichwa usikize hayo matusi mpaka amalize, kwa sababu hilo la wewe kumsikiliza mzazi wako kukutukana litamfanya huyu mzazi wako asahau hizo hasira. Lakini akutukana ama anakusomea wewe umeshika njia ukaenda zako, kama kumaanisha kwamba babako si chochote si lolote, wamzidishia hasira na ni hatari sana. Namaliza. Fastaqbalahuma hadiya min labanin ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotoka wale watu wawili, akaletewa zawadi ya maziwa akiwa msikitini. Na wale jamaa wawili washatoka baada ya kuona sura ya Mtume imebadilika, wakaona labda tusije tukakasirikiwa na Mtume. Na maswahaba walikuwa wamedhani kwamba hao wamekasirikiwa. Fa arsala fi atharihima, Mtume akatuma ile zawadi baada ya kupokea na kuwagawanyia walioko msikitini, akawakumbuka na wale wawili walomfanya abadilike, akamwambia wapelekeni na wale walotoka pia. Fasaqahuma, wakapelekewa maziwa na wao. Faarafa an lam yajid alaihima, wakajua kwamba kumbe Mtume hajawakasirikia. Tayib, hii ilikuwa ni mwisho wa hadithi kwa leo. Angalia akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walipokuja kumwambia maneno ambayo ni ya kumkhalifu Mwenyezi Mungu, walitaka wao waruhusiwe kuwaingilia wake zao wakiwa katika haidhi kama vile Mayahudi. Mtume hilo lilimkasirisha, lakini hasira hii hakukasirika kwa sababu ya kukosewa yeye, bali alikasirika kwa sababu ya kukosewa dini na kukosewa Mungu, mpaka sura yake ikabadilika. Tabana amekasirika. Sasa wale jamaa wakaona Mtume amekasirika, hapa sisi salama yetu ni kutoka, tusije tukampandisha zaidi. Walipotoka Tayari maswahaba waliobakia msikitini washajua kwamba Mtume aliwakasirikia wale watu wawili. Sasa ili Mtume asionekane kwamba ameliweka moyoni hilo, ghafla akaletewa zawadi ya maziwa. Si sadaka, Mtume hali sadaka, ni zawadi tu mtu amejiletea kumletea Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema wale waliotoka na watoke waende zao, wamenikasirisha, sitaki kuwapa zawadi. Sio la, Mtume akawaambia wale wako wapi? Wametoka. Haya ni mafungu yao, na wao pia wapelekewe maziwa. Wakapelekewa mpaka nyumbani kwao, ndio wakajua kwamba kumbe Mtume hajatukasirikia. Na hii ndio sifa ya Mtume. Wewe hapa mtu ukitofautiana naye tu, labda amekaa sehemu yako, baada ya swala hata ile salamu alaikum pia hamsalimiani tena. Nini? Labda amekaa mahala pako, au labda amekusukuma, au labda mpaka ukampa fikra kwamba mimi nimekukasirikia. Mtume alikuwa hata akikasirika hataki kumfanya mtu ahisi kwamba amekasirikiwa. Yani alikuwa na sifa ya kuosha nyoyo za watu, kusafisha nyoyo za watu. Na hii ndio akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ndio wakajua kumbe Mtume hajatukasirikia. Kama angetukasirikia hangetutumia zawadi ya maziwa, angewagawanyia wenzake msikitini peke yao. Sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani wa la taqta'na 'anhu biqati. Allahumma man anta bihi fatammimhu ma satartahu fala tahtiku وما علمته فلا تسلبه. اللهم إنا نستودعك بما علمتنا أن تحفظه عندك حتى ترده إلينا في وقت حاجتنا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.